Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Pigie Bwana makofi. Amen. Pigie Bwana makofi. Haleluya. Asante sana mzee wa kanisa kwa maombi mazuri asubuhi ya leo. Ninakusalimu katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Amen. Tuseme amina basi kwa nguvu. Ni asubuhi nyingine tena ambayo Mungu ametupa. Mama yu sikuoni kusema amina. Mama yu uwe hapa, sema amina. Haleluya. Na wasalimu wote wanatufuatia kwa njia ya mtandao. Tunamtukuza Mungu. Ni Sunday School. Haleluya sana. Na kwenye Sunday School tunajifunza, ni muhimu sana ukaweza kuandika, na niombe wale wanaohusika na Sunday School kwamba kama nilivyosema mwezi wa 8 sitamaliza, lakini nitakamilisha, nitakuja tena wakati mwingine. Kwa hiyo naomba, nafikiri mtajipanga Jumapili ijayo, muweze kuendelea na utaratibu ambao uliokuwepo. Alafu Mungu akinipa neema tena nitakuja. Ili somo ni pana, ni refu, na ni kitabu ambacho pia nakiandaa kinaitwa Roho wa Uzima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amina jamani. Amina kwa nguvu. Yeah. Sasa leo nataka nisogee mbele. Tulizungumza tukaweka utambulisho kwamba kwa nini Roho Mtakatifu ni muhimu. Tuliangalia kwa nini Roho Mtakatifu ni muhimu, tuliangalia pale. Unaweza kwenda kwenye YouTube, Upenyo TV ukaangalia, au kwenye page ya Facebook ukaandika tu Mchungaji John Ngala utapata. Lakini pia tukazungumza utu wa thamani wa Roho Mtakatifu. Tukazungumza utu wa thamani wa Roho Mtakatifu ambayo tulizungumza kwamba Roho Mtakatifu sio kitu, Roho Mtakatifu sio nguvu, bali Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tukaangalia sababu 25 kwa nini Roho Mtakatifu ni nani? Ni nafsi hai. Kwa hiyo hiyo tulimaliza. Sasa leo nataka niingie kipengele cha 4, kipengele cha 3 naruka majina ya Roho Mtakatifu. Naruka hicho, tutasoma wakati mwingine. Lakini nataka tuende kipengele namba 4, alama za Roho Mtakatifu. Katika Biblia Roho Mtakatifu amewakilishwa na alama ambazo ukiona inaonyesha kwamba inamzungumzia Roho Mtakatifu. Wengi wanajua chache, lakini mimi hapa ninazo nyingi. Jina la Bwana libarikiwe. Alama ya kwanza ni njiwa. Tunasema njiwa au ua. Alama ya kwanza ukiona kwenye maandiko inasema ua au inasema ua, mara nyingine imehusishwa na Roho Mtakatifu. Ukifungua kitabu cha Mathayo sura ya 3:16 anasema Roho wa Mungu akashuka juu yake kama ua. Roho wa Mungu akashuka. Sasa hii ni kama, maana yake njiwa sio Roho Mtakatifu, lakini ni kama ua. Sasa inakuwa na maana. Na maana kwa nini inamaanisha pale ni ua? Anamaanisha ni upole na utulivu, amani ya Mungu, upendo, usafi na utakatifu. Kwa hiyo njiwa inawakilisha upole na utulivu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa ndani mwako, maana yake tunategemea, na hiyo tutakuja kuangalia kwenye matunda ya Roho Mtakatifu. Tunategemea kumbe kuna upole ambao utakuwa ndani mwako, kuna utulivu utakuwa ndani mwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwenye kile kitabu cha Mathayo 10:16 anasema, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi weni na busara kama nyoka na kuwa wapole kama ua. Haleluya. Jamani, kuna watu ambao ni wakali kama pilipili, lakini Roho Mtakatifu anaweka utulivu, ana utulivu. Kwa hiyo kumbe, kwa hiyo anapokuwa ndani mwako ndio maana yake kunakuwa na utulivu, ule ukali unakuwa haupo. Japokuwa kuna watu wakali, mimi mwenyewe ni mmoja wapo. Kwa hiyo nahitaji Roho Mtakatifu anisaidie. Haleluya sana.
Jamani, haleluya. Kila mmoja na kwake. Sasa ukiondoa njiwa aliyeachiliwa na Nuhu katika safina, njiwa wengine wote katika Agano la Kale wamehusishwa katika sadaka ya kuteketezwa. Amen. Tunaposema walipokuwa na kutoa sadaka kwenye Agano la Kale, ulikuwa uruhusiwi kuingia nyumbani kwa Bwana bila sadaka. Maneno anachosema. Sasa kwa hiyo walikuwa wengine wanatoa ng'ombe, wengine wanatoa kondoo, lakini masikini alikuwa anatoa njiwa. Kwa nini? Jamani, njiwa sijui sasa hivi wakina John hawajapata neema hiyo. Wakina Kegu wale walikuwa wanatafuta njiwa, unatoka hapa mpaka Kariakoo unapambana na njiwa unaweka. Sasa kwa hiyo masikini anaweza akapata njiwa. Maana yake hahitaji pesa, ni kwenda kutafuta porini. Ndio maana tunasema kwa mfano, naweka tu hapa kwa mfano kanisani, usio kasema una sadaka. Kwa nini? Kama una sadaka, labda unalima mchicha, leta nini? Mchicha. Leta nini? Kule nisikia mtu wangu anasema mimi nimeoa huko Bukoba huko mwisho wa dunia huko karibu na wapi huko Uganda huko mbali kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasema wanatoa wanakaa kwenye majani wenyewe, kwenye majani. Kwa hiyo mchungaji uko na kazi. Eti washirika wamekuja na majani. Nasema mchungaji na jambo hapo kweli kazi mnayo. Mnawatesa watumishi wa Mungu. Wanabeba majani wanaleta kanisani. Alafu sadaka angalau unakuta kuna 500 alafu na majani kibao. Jamani, msilete majani hapa, amen. Leteni sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maana tunataka kusema kwamba sehemu nyingine wanapeleka kuni huko huko, nimeona Bukoba huko wanapeleka kuni. Hapa kazi ipo. Kuni inakuja. Ila ukiwa labda ndo mchungaji huko, labda huko Mara, huko Arusha huko, alafu wakafundishwa watu Jumapili unasikia tu mo wanaleta nini? Niliona kuna watu si ni watu walipeleka ng'ombe wengi, ni Kenya pale wapeleka ng'ombe. Sasa ng'ombe sio hapa. Amen. Ukiwa Kongo kule sadaka wanatoa dhahabu. Kongo. Twendeni huko. Sasa ndo uko Bukoba ndo unaletewa majani. Mungu atusaidie sana. Sasa kwa hiyo inawakilisha njiwa. Na labda niweke kingine hapa. Sadaka ya kuteketezwa haipo tena. Maana yake Yesu ndio sadaka wetu wa kuteketezwa. Kwa hiyo hakuna tena sadaka ya kuchinja kwa mfano. Nisio kuna watu wanasema oh, kuchinja, hiyo haipo. Ukiwa unachinja unafanya ushirikina. Nimemaliza. Alama ya pili ya Roho Mtakatifu ni maji. Katika kile kitabu cha Yohana 7:37 mpaka 39. Sasa hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe maji. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alisema, alafu hapa amefafanua kwa habari ya Roho Mtakatifu ambao wale waaminiwa watakuja kumpokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Kwa hiyo unapata picha kwamba sijajua, nafikiri hapa tu, okay, hapa ni rahisi. Tunaona chemchemi hata hapa ipo. Mnanipata vizuri eh? Chemchemi hapa ni rahisi, unaona haikauki, maji yake yanatoka, alafu pia inakuwa na utulivu, maji yanakuwa mazuri sana kwenye chemchemi. Kwa hiyo anasema kwamba mito ya maji hauna kiu. Kwa hiyo kumbe tunapozungumza mojawapo ya ile kuombea ubatizo ujazo wa Roho Mtakatifu, lazima mtu aone kiu. Wewe umeshuka chini bado usogeze juu, hiyo hapo haijashika hapo. Wewe vipi bwana? Jioni njoo. Hiyo haijakaa kwenye nani hapo?
Imekaa vizuri.
Zamani unatoka kwenye mtandao. Hapo nani hiyo unalipandisha? No. Nazungumzia hicho cha kushika hicho hapo.
Hichi hapa, hichi. Pandisha.
No.
Imefika mwisho hapa. Imefika mwisho.
Ya mic hiyo nashika mic. Sasa hajashika hapo. Hiyo nashika.
Hicho kimekaje?
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kama maji yaliyo hai. Maji yaliyo hai. Kwa hiyo unapoona maji, anaposema maji, kwa hiyo unapoombea Roho Mtakatifu maana yake lazima uwe na kiu. Lazima uwe na kiu ili kwamba uweze kupata Roho Mtakatifu. Lazima uwe na shauku kama unavyoona shauku ya maji. Sijajua kama umeshasikia kiu ya maji. Sijajua kama umeshasikia kiu. Na wanasema madaktari hautakiwi unywe maji kwa sababu unasikia kiu. Bali unatakiwa unywe maji kila wakati. Unatakiwa unywe maji. Sasa Roho Mtakatifu unapoona kwenye maandiko utakusema alama ya Roho Mtakatifu. Sasa inamaanisha nini? Maana ni uzima na utakaso wa kiroho, kudhihirisha kiu ya Roho, ujazo wa Roho Mtakatifu, baraka na mafuriko ya neema. Kwa kikubwa hapa kwenye utaposema Roho Mtakatifu anapokuwa ndani mwako analeta utakaso. Kama maji, si ndivyo jamani? Tunaoga na maji. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, hiyo alama inaonyesha kwamba Roho Mtakatifu akiwa ndani mwako analeta utakaso. Na watu tunawashauri sana watu, tunaweza kuangalia tunda la Roho Mtakatifu. Nisikize vizuri. Kuna tofauti ya kujazwa na kubatizwa na Roho Mtakatifu. Nilikuwa napata tabu sana pale ambapo unajiuliza mtu kajaa Roho Mtakatifu bado anasengenya au anafanya dhambi. Unaelewa vizuri jamani? Niangalie vizuri. Sasa unajiuliza sasa inakuwaje? Tuliuliza juzi, je, Roho Mtakatifu ukienda guest ataingia na wewe? Tuliuliza hilo swali. Tukasema ataingia. Ili atakaa wapi? Pembeni. Halo? Maelewa vizuri? Ataingia lakini atakaa pembeni. Lakini anapokuja ile tunda Roho Mtakatifu kazi yake ni kutakasa, kukuondolea yale mambo ambayo hayako sawa kwa maisha yako. Roho Mtakatifu anafanya utakaso. Na ndio maana naomba sikilize. Ukiokoka au tunaposema kwa mfano Kristo ambaye ambaye hajazaliwa katika Roho, hana Roho Mtakatifu, hawezi kuishi maisha ya kushinda dhambi. Tuliangalia kule kwamba Roho Mtakatifu anatusaidia. Mojawapo ndio hiyo kutakasa. Kwa hiyo tunapoona maji inazungumzia utakaso. Na tunajitakasa kila siku. Na neno la Mungu pia linatutakasa. Unaposema usiibe, ukisoma Biblia inaposema usiibe, au sehemu nyingine sema muibaji asiibe tena, ili neno likutakase, hapo unatakiwa usifanye nini? Usiibe. Umesikia vizuri? Hapo unakuwa umetakaswa. Neno la Mungu linasema kwamba uchungu wenu usikae mpaka asubuhi. Kwa hiyo neno pale ukitaka ukianza kulitumia pale ndio neno la kutakasa. Lakini Roho Mtakatifu anaongea na wewe, tushaona, si ndivyo? Mnanipata? Naomba nisikilize. Anaongea na wewe, anakusaidia. Shida ni pale unapokuwa mkaidi. Kwa hiyo tunapoona hapo Roho Mtakatifu ni alama ya maji. Namba 3, mafuta. Yohana wa kwanza 2:20 nasema, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote. Mmepakwa nini? Halo? Naomba mniangalie. Hapa ndipo shida imekuanzia hapa. Umeelewa vizuri? Hapo kupakwa mafuta ndio hii mtaweza kuangalia. Kwa hiyo ukiangalia, andika tena 4 Luka 18 anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenitia nini? Mafuta. Hiyo hapo. Kwa neno la Kiingereza wanasema anointing. Na Isaya 61 utaona pale. Ukisoma Matendo ya Mitume 10:38 anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu. Ukiangalia Waebrania 1:9 anasema Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kuliko wenzio. Kwa hiyo sasa mafuta yanazungumzia uwepo wa Mungu kwa kazi maalum, kutengwa kwa ajili ya huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama unasema umepakwa mafuta, ile ishara sasa, ndio maana sasa hapa naongea na wachungaji wanaosikiza na maaskofu, au na wewe unaokataa mafuta, maana yake unaenda kinyume na neno la Mungu. Lakini sasa kuna matumizi mabaya ambayo sio sahihi. Kwenye Agano la Kale waliopakwa mafuta walikuwa ni makuhani, manabii, wafalme. Hata tusema wale ambao wazee wa kanisa tunajua kuwapaka mafuta. Lakini ni kwa ajili ya kukutenga. Sasa tutachukua mafuta kwa sehemu nyingine kwenye Marko, ile Marko 6:13 anasema wanafunzi wakawapaka mafuta watu wengi wakapona. Kwenye Yakobo anasema kama mtu wa kwenu hawezi, aite wazee wampake mafuta, waombe kwa imani katika jina la Bwana na yule mgonjwa atapona. Pale kinachotokea ni kwamba mafuta yanawakilisha tu kwamba ni Roho Mtakatifu. Naomba niseme vizuri kidogo hapa. Inawezekana na kwamba sisi katika Agano Jipya sasa hivi bila kupaka mafuta ambayo unayashika, lakini ukatamka kwa imani, ukaomba na kupaka mafuta kwa imani, na mtu akawa amepakwa mafuta. Si mnaelewa ninachokisema? Alo, nataka mnisikize. Kwa hiyo sio lazima tu ile kwamba mafuta lakini kwamba unapakwa. Kwa hiyo ukianza kutembea, unaona labda unaombea wagonjwa wanapona, tunasema huyu mtu amepakwa mafuta. Mwimbaji anapoimba watu wanabubujika, wamepakwa mafuta. Kwa hiyo tunaposema mafuta hiyo ni alama ya Roho Mtakatifu kama yupo juu yako. Bwana asifiwe. Kego anaweza kanielewa vizuri. Tunaposema alama, sasa hivi nafikiri wamekuja na ng'ombe au mbuzi au mbwa wanavalishwa kidude hapa masikioni, alama kwamba huyo ni ng'ombe wa Kegwe. Halo, tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. John, mlikuwa mjui kwamba ukivaa hereni mwanaume sikio moja, ukivaa hereni, yani inaonyesha huyu mtu ni shoga. Ukivaa si mbili inaonyesha kwamba kuna si moja unatafuta, ukiwa mbili umeshaolewa. Kwa hiyo na ukivaa hereni ukashangaa unaitwa huko, wewe mwenyewe ndio umefanya. Ukienda kwenye mti au kwenye gari ukakuta kiatu kimoja kimefungwa, unajua maana yake nini? Alama kwamba hapa wanauza madawa nini ya kulevya. Wewe uelewi, wenzako wanajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa umeenda umekaa pale ukashikwa na polisi. Kwamba wewe unauza, si ndio? Kwa hiyo alama, mnanipa vizuri? Ndio secret society wanafanya kazi na codes. Wanajua. Bwana asifiwe sana. Alama nyingine kufanya hivi inamaanisha nini? Usiseme. Na hivi? Kausha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ni alama, lakini pia ziko alama nyingi. Macho peke yake tu ukiangalia hivi unajua kwamba huyu ananitaka, si ndivyo? Yaani unajua kabisa. Unajua huyu hapa hivyo. Kausha, usiseme, alama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alama ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mafuta ni alama ya Roho Mtakatifu. Alama. Kwa hiyo upako. Kwa hiyo mtu tunaposema upako wa Roho Mtakatifu, na of course kitaalamu wanasema au hatuna neno anointing, hatuna neno upako katika tunapozungumza ni nguvu za Roho Mtakatifu, lakini okay, tunalibeba tu ile neno tunalichukua. Kwa hiyo unapoona watu wanafunguliwa tunapoombea, basi ni upako. Na hiyo nilisema kwenye ile roho, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile 1:8. Sasa nanyi mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya Roho Mtakatifu juu yenu. Maana yake tunasema nanyi mtapokea upako wa Roho Mtakatifu.
Amen. Hiyo ni alama nyingine. Kwa hiyo tunaposema upako, maana yake ni alama ya kwamba una nguvu za Mungu, una upako. Naomba kwa jina la Yesu Mungu akupake mafuta. Namba 4 ni moto. Andiko ni Matendo ya Mitume 2:3. Sasa kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja. Kwa hiyo moto katika maandiko inawakilisha uwepo wa Mungu. Kutoka ile 3:1, nguvu za Mungu, Wafalme wa Kwanza 18:39, na ulinzi na kuongozwa na Mungu Kutoka 13:21, na pia kuachilia hukumu Waebrania 12:29 na Luka 3:16 na 17. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moto inawakilisha uwepo wa Mungu. Kwa sababu kukatokea ndimi. Unapoomba kwa kutumia maandiko, yaani unaomba usiku kama ilivyoandikwa katika Isaya, inatoka na moto. Halo, ni moto. Sasa neno la Mungu ni moto. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni neno, ni moto. Kwa hiyo inawakilisha moto. Kwa hiyo ukiona wakati mwingine kwa watu wanaombea afu wanasikia moto mahali, wanasikia hiyo ina dalili za Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia anazungumzia hukumu, lakini pia hata kuteketeza mambo ambayo sio mazuri kwenye maisha yako, moto. Alama nyingine ni sauti au nguvu. Andiko Matendo ya Mitume 1:8, utapokea nguvu akishakuja Roho Mtakatifu juu yenu. Kwa hiyo ukiona neno nguvu na yenyewe pia inaweza ikatumika kama alama. Namba 6 ni upepo au pumzi. Yohana 3:8, Ezekieli 37:9. Sasa upepo uvuma upendavyo, maana uzima wa kiroho, maana yake zungumzia uzima wa kiroho au uumbaji. Hilo neno tunapozungumza pumzi, maana sasa ukatokea upepo. Maana yake sasa sio kama unaona upepo unapita, lakini ilitokea upepo, maana yake inazungumzia Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yuko mhubiri kipindi cha nyuma, yeye alikuwa akiombea watu anawapuliza. Wangapi walishamuona? Halo? Nini? Pumzi. Haleluya. Sasa usiige tu mambo. Niliona wengine, ila huyo sio ametoa wapi. Anachukua maji, anaweka mdomoni kwake, anasukutua, alafu anakuambia fungua mdomo, anakutemea. Wangapi wameona? Yeah. Sasa kaa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la saba, muhuri. Andiko, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi. Waefeso 1:13. Muhuri. Katika ile Waefeso pia 4:30, wale msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mmetiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Maana uhakika wa wokovu, kutiwa muhuri kuwa mali ya Mungu, usalama wa milele. Kwa hiyo na sisi wote ambao tumeokoka, maana yake umepigwa muhuri kama nilivyosema, una muhuri wa Yesu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo, malaika yule wa kuangamiza alipotumwa, asema usiwaguse wale waliowekwa muhuri. Kuna watu wamewekwa alama mbaya kama Kaini. Lakini siku ukiokoka unakuwa na muhuri, wewe ni mali ya Mungu. Inatupa uhakika, Mama Glory, kwamba wewe hauguswi na shetani, kwa sababu wewe ni mali ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo Wakolosai 1:13, sasa alituhamisha kutoka kwenye nguvu za giza akatuhamishia kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Kama umetiwa muhuri, umetiwa muhuri. Kwa hiyo unaposema muhuri, kwa hiyo Roho Mtakatifu ni alama nyingine. Jambo la 8, wingu au utukufu. Kutoka 4:34-35, wingu likajaza hema, utukufu wa Bwana, maana uwepo wa Mungu ulio mkubwa na wa kushangaza. Kwa hiyo anazungumzia utukufu, anasema wingu likashuka. Simeshasikia wangapi wameshasikia sasa wingu likashuka? Leo hakuna wingu kabisa. Inazungumzia nini? Sasa naomba usikilize. Kwa maneno mengine, unaweza ukaota au ukaona Kitu kama wingu ndio hii inakupa kujua Mungu anaongea nayo kwa habari ya Roho Mtakatifu. Lakini wingu inaonyesha unakaa kwa sababu wingu na Mungu anaongoza wana wa Israeli kwa wingu, Roho Mtakatifu. Na jambo la tisa, malipo ya awali. Efeso 1:14 na Wakorinto wa pili 1:22 nasema ndiye aliye arabuni ya urithi wetu ili kuleta ukombozi wa miliki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Naomba nisikilize. Unaposema arabuni, hilo neno ni geni kidogo, lakini kwa Kiingereza anasema guarantee. Guarantee ni down payment. Ukienda kununua kiwanja unatoa malipo ya awali, ile inaitwa nini? Down payment. Unalipa kwanza, afu wanaita kishika uchumba. Wanasemaga mahari haiishi. Kwa hiyo unatoa kishika uchumba kwamba hii ni ya kwangu, nimeshachukua hii. Kwa hiyo mtu mwingine asichukue. Hata kama hujamalizia, unanipata vizuri, ile ni ya kwako. Lakini kuna muda maalum wa kishika uchumba. Kwa hiyo hitimisho, Roho Mtakatifu anaonekana kupitia alama mbalimbali katika Biblia ili kutufundisha, kutufariji, kututia nguvu na kutuonyesha kuwa Mungu yupo nasi. Kila alama ni undani wa tabia ya Mungu na jinsi anavyotenda kazi ndani yetu. Kila alama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo inatutia nguvu, inatuimarisha, inatufariji kwamba Mungu yuko na sisi. Kwa hiyo hizo ni alama za Roho Mtakatifu. Nikaribishe kama kwa mtu ana swali. Karibu. Karibu kama una swali au umejifunza kitu gani kipya? Naomba karibu. Na John, unakuwa karibu na microphone. Kama mtu ana swali unampa. Sio utakatifu au sio kama eti ni kiroho kutokuuliza maswali. Kwanza mnakuwa mfanyi vizuri, mimi naongea hapa afu nyewe mnaniangalia tu. Hamna, hamshiriki. Karibuni. Sasa mtauliza swali atakuwa nguvu. Amen. Karibu. Amnikomoi mimi. Pale ambapo ulize swali. Nani mwenye swali? Mimi na swali, umejifunza nini? Haya. Kama una swali, umejifunza nini? Kwa sababu unaweza ukawafundisha tu watu wanasema maliza tu kwa mambo gani hayo, sio alama za nini hizo. Umejifunza nini? Mama Tariki. Mpe microphone. Umejifunza nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa unaogopa mic? Kaa karibu na mic. Kaa hapo. Karibu.
Mimi nilichojifunza ni alama za Roho Mtakatifu ikiwemo hii ya mafuta na maji. Mi ili neno sikuwahi kulitafakari kwamba wanapolitumia watumishi wengine manabii, nilikuwa natafakari kwamba wanatumia tofauti, lakini katika hili somo la leo nimejifunza ya kwamba katika Biblia yalitumika mafuta na maji, isipokuwa tu hao wanaotumia sasa hivi, yani kuna namna wanabadilisha wao na kwenda kuharibu ile neno, kufanya watu waabudie mafuta na maji badala ya Mungu, lakini vilitumika hapo awali.
Amen. Mwingine umejifunza nini au swali? Mzee wa kanisa Mama Maria. Umejifunza nini? Mbona mngeuliza maswali nisingewapa. Karibu. Mpaka usome tena. Karibu. Hajajifunza, mpe mzee wa kanisa. Maajabu.
Amina. Mimi nashukuru kwa sababu ya masomo ambayo yanaendelea, kwa sababu yanatusaidia sana kwa kipindi hichi tulicho nacho. Binafsi nimejifunza mengi kuhusiana na mafuta, maji, kwa nyakati hizi ambazo watumishi wengi wanatumia kinyume kama ulivyotuelekeza. Leo asubuhi nimeweza kusikia mtumishi mmoja anaongea habari ya imani. Anasema kwamba yeye huwa anawapigia simu watu ambao wana matatizo, anawaeleza kwamba wana matego kwenye Nyumba zao. Sasa anafafanua, anasema imani ni kuwa na uhakika. Umeona? Sasa anasema mtu hawezi kupata uhakika mpaka pale atakapokiona kitu. Unapokuwa umemfunulia kitu ndio anapata uhakika. Kwa hiyo anaambia chumbani kwako kuna ilizi. Kwa hiyo anapoiona ile ilizi anakuwa na uhakika. Sasa kitu kama hichi, mtu ambaye hajasikia neno au hajaelewa habari ya imani, kama sisi leo tulivyoelewa habari ya Roho Mtakatifu, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kikubwa nimejifunza, lakini kikubwa
Sijaelewa hapo kwenye haya matego. Yaani umejifunza nini kwenye matego? Kuna nini? Kwamba unakubaliana naye?
yaani sijakubaliana nao kulingana na masomo ambayo tuliyojifunza na jinsi maana ya imani ilivyo. Sasa kama hujafundishwa maana ya imani ilivyo, alafu ukasikiliza neno kama lile, ndio maana yake naongea kwamba kama hujaelewa habari ya Roho Mtakatifu inawakilishwa na mafuta. Sasa mafuta kivipi? Wewe umeeleza kwamba Roho Mtakatifu anavyowakilisha mafuta, sio kwamba lazima yale mafuta umwagiwe au unywe kama watu wanavyokunywa. Ile nguvu ndani yako inakuwa kama mafuta. Kwa hiyo mafuta ya Roho Mtakatifu sio lazima yale mafuta ya kupima kama yanavyotumika leo, watu wanakunywa, wengine wanaogea, wengine wanapikia, lakini ni ile nguvu inakuwa kama mafuta. Tunasema mafuta ya Roho Mtakatifu yako ndani yako, sio yamiminike yaonekane kwa macho. Ile nguvu ambayo inaachiliwa ndani yako ni kama mafuta. Kwa hiyo leo sisi tumejifunza na tumeelewa. Kwa wale ambao sasa wasiopata vitu kama hivi, leo hii ndio tunachanganyikiwa. Kwa hiyo kikubwa tu naeleza kwamba tuzingatie haya masomo, yatatusaidia katika dunia ya leo ambayo ina mambo mengi ambayo hayaeleweki.
Amen. Zima mic mpaka nikupe mtu. Bwana Yesu asifiwe. Zima. Zima mic hizo. Zima. Amina. Bwana asifiwe sana. Na mafuta au karama za Roho Mtakatifu haziuzwi. Umenipata vizuri? Ila shida nyewe, nisikie vizuri. Hii ni Sunday school. Shida nyewe waumini nyie. Shida yenu nyie. Hapa mnaangalia kama watu ambao wako kiroho sana, lakini alafu sadaka mtoe, lakini ukiambiwa chumvi unanunua. Ukiambiwa mafuta unafanya nini? Unanunua. Na utaka kusikiliza ukaelewa, ukafundishwa, unakimbia kimbia tu hivyo. Mafundisho kama yatakusaidia kwamba ukae sawa sawa. Na mimi nasema kwamba mafuta hayajapigwa marufuku, lakini matumizi yamekuwa mabaya. Na mimi niseme kama mchungaji kwamba hatukatai kutumia noti halisi kwa sababu kuna noti bandia. Na ndicho ambacho baadhi ya wachungaji wanafanya kwamba kwa sababu kuna watu wanauza mafuta, watu wanatumia vibaya. Ni kwamba watu hawajafundishwa. Wakifundishwa, na imeenda mbali, kuna watu wanapaka mafuta mpaka wanawake wanapaka mafuta, unaambiwa vua nguo zote upakwe mafuta, na wewe unavua kwa sababu haujafundishwa. Hata akili tu ya kawaida unakosa, mpaka sasa mtu mwanaume akupake mafuta kweli, hapo kuna kitu hapo. Mbona mnaniangalia kama vipi? Kwani hamjui au umeshapakwa mafuta? Hebu wenzako vipi, ushapakwa mafuta huko? Unaweza kuwa ndio unatulia kimya huko, tunanyamaza hapo, kumbe ulishapakwa mafuta huko. Hiyo sio. Najua kuna mambo watu, kuna imani potofu kwa sababu fundisha. Kwa mfano, sasa kuna mtumishi mmoja anasema kufanya ibada ya udi, kuvuta mali, kwa sababu unataka hela na anatumia jina la Yesu, na wewe utafanya nini? Utaenda na utafikiri na atasoma maandiko, lakini hata maandiko tu yanasema vitu kama hivyo inakataza, lakini unashangaa mtu kwa sababu una shida ya hela unaenda. Vitu vya ajabu sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mafundisho yatakusaidia kukaa kwenye mstari. Mwenye swali mwingine, kama una swali niulize, umejifunza nini? Janet, yuko wapi Janet? Yuko hapo. Umejifunza nini? Mpe mic.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo hili nimejifunza kuwa tunamhitaji Roho Mtakatifu katika maisha yetu, kwa sababu mafundisho yamekuwa ni mengi, lakini mafundisho haya tuliyopata hapa yanaweza kutusaidia kutokufuata yale mafundisho ambayo sio sahihi, tukasimama katika lile lililo sahihi, yani Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu.
Sasa umejifunza nini? Usifanye ni mjanja, hata mimi ni mjanja. Umejifunza nini? Umejifunza nini? Unachotaka mimi umejifunza nini? Sio mafundisho haya nini? Hata mimi nishazaliwa kabla hapo. Umejifunza nini? Hicho unachokitaka. Ufanya mjanja. Unaona? Kuna watu ambao hawapo hapa ibadani. Haya, mpe Maglory. Jifunza nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimejifunza katika hizi alama, kuna uliongea hapo upako ni nguvu za Roho Mtakatifu. Ina maana kumbe mtu akiambiwa pokea, pokea upako, anapewa nguvu za Roho Mtakatifu.
Pokea upako katika jina la Yesu. Amen.
Na kingine ni hii alama ya saba, muhuri. Sijaelewa hii alama, hujaifafanua yani. Huo muhuri, je, ni Roho Mtakatifu anampa mtu muhuri au ni Roho Mtakatifu mwenyewe ndio muhuri? Sijaelewa hii alama ya saba.
Sasa ulikuwa hapo ulikuwa unataka kuuliza swali. Bwana Yesu asifiwe sana. Muhuri ni yeye mwenyewe ndio Roho Mtakatifu. Mmewekwa muhuri kwa nani? Kwa Roho Mtakatifu. Maana yake ndio maana yake ukishapokea ule Roho Mtakatifu tayari ni muhuri. Unapookoka tayari anakuweka muhuri. Yeye mwenyewe anaweka muhuri. Sasa hilo swali ndio inabidi tumuulize Mungu. Huo muhuri anauweka vipi sasa? Pam. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna mambo mengine kwa mshirika mmoja akaniuliza, mchungaji, sasa okay. Unasema zima mic. Unasema kwamba kuokoka. Sasa huko kuokoka kukoje? Yaani dalili zikoje? Mtu anabadilika anakuwa mweupe. Yaani anataka kujua sasa hayo maswali hayo. Ya, lakini kwamba anachojua Mama Glory unapigwa muhuri. Sasa unaupigwaje sasa? Hiyo ndio sijui. Ila anachojua tu unapigwa muhuri. Kisha kwa Roho Mtakatifu wewe ni mali ya Mungu. Na shetani hawezi kukugusa. Haleluya. Amen. Mwingine? Swali la mwisho. Amen. Naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya wakati huu, asante kwa ajili ya watoto wako, asante kwa ajili ya somo la Sunday School na watoto wako waliosikiliza na hata kwa njia ya mtandao. Mungu, katika jina la Yesu tukiamini. Amen. Mungu atubariki. Asante wanatufuatilia kwa njia ya mtandao.